Habari yako, mambo vipi? Mimi naitwa Dennis Magessa na hii ni YouTube channel yangu. Kama kawaida, tunaendelea na zile nafasi za kazi tunazoangalia daily na masuala mengine yote yanayoendelea kuhusiana na masuala ya kusafiri, fursa na vitu vingine mbalimbali. So kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaangalia fursa za kwenda kufanya kazi nje, kwenda kutembea nje, kwenda kusoma, kwenda kutembelea ndugu na hujui namna gani ya kufanya, unahitaji kupata hizo details, maelezo kuhusu kusafiri, tiketi za ndege na vitu kama hivyo, unaweza ni check mimi every time kupitia YouTube account yangu Dennis Magessa. Niko Instagram pia kwa jina la Safiri na Dennis Magessa, niko Facebook kwa Dennis Magessa, niko TikTok pia kwa jina la Safiri na Dennis Magessa. Kwa hiyo unaweza ukanicheck pote huko, content zinakuwepo za kutosha. Okay, nilikuwa kimya sana kwa muda mrefu kwa sababu ya changamoto ambazo nimepitia. So kwa wale fans zangu wote na watu wanaonifuatilia, nipende tu kuomba radhi kwa ajili ya hili kwa sababu ya kuwa kimya sana. So lakini pia nimekuwa na pending ya kazi nyingi za watu kwa sababu ya changamoto ambayo nilipitia. So kwa mtu yote ambaye alinicheki, kwa mtu yote ambaye tumeongea, kwa mtu yote ambaye tumefanya kazi, tafadhali niwie radhi kwa sababu nilikuwa na changamoto kubwa ambayo ilikuwa nje ya uwezo wangu. So from now nitaanza kucheki kila mtu mmoja ambaye pengine kwa namna moja au nyingine ulinitumia message sikukujibu au ulifanya kazi na mimi uelewe nimefikia wapi. So nitaanza kumcheki kila mtu. Kwa hiyo kuwa mvumilivu, nitakufikia, nitakucheki na kila kinachotakiwa kuendelea kitaendelea kwa muda unaotakiwa. Kwa hiyo niombe radhi kwa ajili ya watu wangu ambao wengi nafanya nao kazi. Yes, kuna changamoto ambayo nimepitia ikanifanya kazi zingine zikasimama na hata kazi za kufanya videos na kufundisha watu na vitu kama hivyo na fursa zingine nikawa nimesimama pia. Hata green card sikuweza kufanya sawa sawa kwa sababu ya hizo changamoto, lakini naamini sasa nimerudi na watu wote ambao kazi zao zilikuwa pending nitaanza kuwacheki mmoja mmoja, na nafikiri tutafikia sehemu nzuri. Kwa hiyo kuwa na subira, ukijua kwamba nitakufikia hata kama ulinitumia message then tutafanya kazi. Okay, bila kupoteza muda, chap kwa haraka mimi nataka tuangalie kitu kimoja leo. Leo na check kuhusu Australia kwa sababu watu wengi wananiulizia kuhusu Australia. Okay, yes, Australia ni nchi ambayo ina nafasi nyingi, fursa nyingi za kazi. Yes, ina shortage of labor. Kuna kazi nyingi ziko on demand. Yes, it's true, but lakini ni nchi ambayo inatembea na sheria sana. Yaani ina sheria nyingi za uhamiaji, ina sheria nyingi za kuomba kazi na basically ina base sana kwenye uzoefu. Kama sio uzoefu basi elimu ndio inaweza kukubeba. Kwa hiyo it's such a kind ni nchi ambayo inaangalia mtu ambaye yuko exception kidogo, ana uwezo wa kufanya kazi pengine mkubwa kuzidi wao au unaohitajika kwao. So kuna nafasi nyingi za kazi, sawa, ambazo ziko in demand nyingi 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 ambazo tutaziangalia hapa. So hapa niko kwenye official website ya Australia. Hii ni migration office, ni Office of Migration Australia. Naelewa Office of Immigration Australia kama ilivyoandikwa hapo. Kwa niko sehemu ya eligibility assessment. Okay, kwa hiyo hapa tutaenda kuangalia namna ya kufanya hiyo assessment, na hii ni assessment ambayo iko clear. Yaani ukishafanya hii assessment ukipita unaenda kuomba visa na probably utakubaliwa kwa sababu wao wanaokupitisha hapa ni serikali wenyewe. Kwa hiyo ukifanikiwa kupita ukapata results ambazo nzuri, then unakuwa uko tayari kuwa prepared kwenda kuapply visa ya kuishi na kufanya kazi Australia permanently. Nikiwa namaanisha utapewa visa ya kufanya kazi na kuishi ya kudumu. Nafikiri nimeeleweka hapo. Kwa hiyo unapojaza hii form, jaza details zinazotakiwa. Ukiona sehemu uelewi, hakikisha unafahamu unajaza. Usijaze sehemu ambayo uelewi, usijaze taarifa za uongo zozote, zitakuharibia. Lakini hii fomu ina fee, ina ada ya kujaza mwisho. Ni hela ndogo sana, ni dola 7 ya Kiaustralia, Australian dola 7.99, ni dola 8 tuseme, ni kama shilingi 13,000 na kitu, 14,000 maximum, 14,000 ya Kitanzania. Kwa hiyo unapojaza lazima ujaze, na kujaza kwa huku lazima uwe unatumia credit card. Kama unatumia CRDB, unatumia NMB, unatumia sijui benki gani yoyote, ujue lazima ujaze hizo details ili wao waweze kukata hiyo certain amount, iko kiasi cha pesa. Kwa hiyo kama wewe una hizo credit card au hujui kutumia credit card, lazima utafute mtu ambaye anajua kutumia credit card ya kusaidia kufanya malipo baada ya kujaza hii form. Tutaona mwisho kwa wakati wa kujaza hii form the way malipo yanavyokuwa ni dola 7, ni dola ndogo sana. Ni 14,000 ya Kitanzania, tena 13,500 600, kwa ni kama 14,000 ya Kitanzania tu. Unajaza, then baada ya hapo ukipita tu wewe unaenda kuapply visa yako. Na ukisha apply visa ukipewa permanently, maana yake wewe unasafiri kwenda kufanya kazi vizuri kisheria kabisa, yani ukiwa legitimate, sawa eh? So kuna hiyo lazima ujue kuna hiyo fee. So kwa mtu yote ambaye labda amekuja kwangu tufanye, ujue kuna hiyo fee pia ambayo itabidi uilipe kupitia credit card yako, au kama uwezi nitaturn kwenye credit card nyingine kwa ajili ya kufanya malipo. Sawa eh? Kwa hiyo let's dive in, ngoja tuingie sasa chapu ili tuone tunafanya nini na nini kupitia hii website. Hii ni website yao ya serikali. Kwa hiyo ukiingia hapa, chochote unachofanya jua unafanya, serikali inaona unachofanya na yenyewe ndio inapitisha. Kwa hiyo ni sehemu ya uhakika, salama, haina udanganyifu, haina utapeli. Sawa eh? So ukiangalia ni website yao ina mambo mengi. Kuna home, ukiingia hapo utakutana na masuala watu wanaomba visa, wanafanya nini, vitu kibao, wanataka kwenda kufanya kazi, wanataka kwenda kusoma, whatever the case. Kuna immigrate to Australia, ukiingia hapo utakutana na vitu vingi. Kuna frequent question hizo FAQ, maswali ambayo watu wanauliza mengi, utapita hapo utaangalia kuhusu kusafiri, kuna kuhusu wao, kuna kutaka kwa contact ukitaka kutengeneza account. Sawa eh? Of course kama unatengeneza visa na nini utakuja kutengeneza account hapa. So tutapita kwenye website tutajua vitu vingine, lakini leo basically nataka kwanza tuangalie hizo nafasi za kazi na namna gani ya kufanya eligibility. Eligibility assessment maana yake unajipima uwezo wako kwamba unaweza kufanya kazi Australia kwa nafasi yako ambayo unayo, kama wewe ni architect, kama wewe ni doctor, kama wewe ni nesi, kama wewe ni mechanics, kama wewe ni engineer, unajipima eligibility, uwezo wako. Hii ni eligibility assessment, unajifanyia assessment, lakini sio unafanya wewe, yani serikali inaangalia. Kwa hiyo tutachojaza hapa serikali itaangalia, afu then itatupa majibu wakisharidhika au kutokuridhika kwamba wewe una uwezo wa kuomba kazi, asilimia kubwa labda 80 ngapi unaweza kupata kazi nchini Australia kwa sababu ya elimu yako au uzoefu wako na vitu vingine kama hivyo. So ndo tuko hapa kwenye hii, kwa tutajaza hii na vitu vingine tutavijua mbele, lakini unajua tu kwamba kuna nafasi zipo nyingi za kazi. Hapa tunajaza kwa watu ambao kidogo at least wamesoma, kwa sababu elimu wanataka at least diploma kwenda juu, au wana uzoefu wa kazi, au wamesoma kwenye hizi institutions VETA, sijui NIT, sijui nini, vitu kama hivyo, hizo institutions, sawa eh? Yes, lakini kwa nyinyi ambao hamna elimu kabisa, pia kuna nafasi ambayo nitashare na nyinyi, nisikilize mpaka mwisho, ambayo unaweza kufanya kuomba kazi Australia. Japokuwa Australia ni nchi ngumu sana kama huna elimu au huna uzoefu wa kutosha, but kuna nafasi za kazi ambazo zinatolewa kwa ajili ya watu ambao hawajasoma, ambazo tunaziita ni season, zipo. Lakini pia kuna nafasi ambazo ni holiday visa kwa ajili ya watu kwenda kufanya kazi ambazo zinachukua mpaka mwaka mmoja miwili, unaweza ukapewa visa ya kufanya kazi, nazo zipo. So tutaangalia, tutazipitia zote. Kwa hiyo tuanze na hawa watu, afu wewe ambaye una elimu ni cheki mpaka mwisho, nitakuonyesha hizo nafasi zingine za kazi ambazo za vibarua ambao wanataka kwenda kufanya kazi Australia, ambao utapewa miezi 6. Kama bosi wako au mwajiri au kampuni itakukubali zaidi, unaweza ukaongeza muda wa kuendelea kukaa. Okay, anyway, so tuko kwenye hii website. Kwa hiyo tunatakiwa tujaze vitu kama hivi. Tuna maswali hapa tunayajaza, then utaona jinsi tunajaza, tutaenda wote pamoja. Tuna swali la kwanza nakwambia, in your country residence in which occupation are you qualified to work as? Sawa eh? Katika nchi yako ambayo unaishi ni kazi gani ambayo uko qualified, ni kazi gani ambayo ndo unaifanya ambayo umeisomea au una experience nayo, sawa eh? Sasa ukiangalia hapa kazi ziko nyingi sana, there are a lot of options, sawa eh? Kuna accountant ambao ni wahasibu, si ndio? Tuna architect, sawa eh? Watu wa mabarabara, majengo, wanatengeneza mabarabara, majengo, miundombinu, whatever the case. Tuna hawa cartographer. Cartographer ni watu wanaoandaa maramani, wanaochora ramani hizi tunazoziona, sio Afrika, sio ni nini. Tuna machef, wapishi, tuna ma-engineers, inategemea ni engineer wa nini. Tuna ma-electrician, mafundi wa umeme, Tuna mechanics, watu wa magari, tuna medical practitioners, hao ni kama madokta tu ambao wanasimamia na ku take care ya wagonjwa na vitu kama hivyo. Tuna nurses pia, manesi, tuna plumber, mafundi bomba, tuna ma scientist, wana science, tuna ma social worker, watu ambao wanadili na masuala ya jamii, kushauri jamii, watu walioharibikiwa, madawa ya kulevya na vitu kama hivyo. Tuna surveyors, wale watu ambao wana survey kwenye ma project kama mabarabara, mfano umepita kwenye barabara wanatengeneza, unaona watu wameweka vikamera fulani wanapima, wale ni masurveyor ambao wanahitajika kwenye constructions. Kuna walimu, kuna veterinarians ambao ni tunaita wauguzi sijui wa wanyama, dokta mifugo, madokta mifugo, madaktari wa mifugo. Alafu tuna construction and trade person. Construction masuala yote ya ujenzi, trade person inahusika na wale wote ambao wanalipea vitu na kufanya, sana sana wanatumia mikono kama mafundi bomba, ndio wanaitwa trade person, fundi carpenters wanatengeneza furnitures kwenye majengo baada ya majengo kukamilika, mafundi bomba, watu wanaofix vitu kama hivyo, umeelewa eh? So kwa leo mimi niko na mtu mmoja ambaye namfanyia application hapa, so tutamtumia huyo, yeye ni nurse. Kwa hiyo tutakuja kwenye nurse. Kila sehemu kuna option. Mfano ukichagua unataka kuwa accountant, yes, ukija kwenye accountant hapo utakutana na options nyingi. Wewe ni accountant, ni auditor, internal auditor, external auditor, accountant general, management. Umeelewa eh? Kwa hiyo wote hapo unaochagua wana sehemu zao. Mfano ukija kwa watu wa, tuje kwa watu wa constructions, ya ndugu zangu wengi wako sana hapa. Kuja kuchagua constructions utaona vitu vingi. Kuna cabinet maker wanaotengeneza macabinet, makabati, manini. Kuna carpenters, mafundi mbao, milango, nini. Kuna carpenters and joiners, watu wa kuunganisha. Kuna constructions, sijui kuna fabulous plasters, watu wa kupiga maplasta, kuna fitter. Nafikiri wenyewe wanaelewa nani zao, sawa eh? Wako wengi sana hapa, nafikiri unaweza ukaona kuna welders, kuna wall, kuna floor tile, watu wa kutengeneza marumaru, watu wa kuchomelea, umeelewa eh? Watu wa kukata mawe, stone mason, ujenzi wa mawe, kukata, kutengeneza, umeelewa eh? Paintings, wapaka rangi, wako wengi sana. Kwa hiyo unaweza ukaangalia wewe uko sehemu gani hapa. So yeah, kuna vitu ambavyo havina vitu vingi. Mfano ukichagua like chef, chef hawanaga ma options. Kwa ukija hata chef utaangalia hapa hana option, atachagua hata chef. Kuna watu kama social workers hawa ambao wanashauri watu na vitu kama hawana option wenyewe, ukichagua umechagua, lakini sio unachagua tu. Hii kama ni social worker lazima umesoma, unaelewa au una experience ya miaka ya kutosha na uko awarded, yani una rewards umeshapewa, pengine ni zawadi au ni nini. Sana sana social work ni watu ambao wanadeal kwenye NGOs. Kama umeshakaa kwenye NGOs muda mrefu au umesomea masuala hayo, ni rahisi kuomba kazi hapa. Umeelewa? Ukija hata walimu hapo utakutana na options kibao kwa walimu wenzangu ambao wanataka kuomba. Mimi sio mwalimu, nimetumia tu hiyo. Kuna Children's Center, umeelewa, Children Care Center, kuna Elwood Children's, kuna secondary school teachers, special education. Kwa hiyo wale walimu hapa ni kwenu hapa. Kama ni secondary teacher utakuja, kuna special needs teacher, wale wanafundisha watu ambao hawasikii, viziwi, vilema wa akili nini. Kuna teacher of hearing, hiyo viziwi wasiosikia, umeelewa eh? Kuna vitu vingi sana ambavyo kwa walimu wa watoto hao hapa, early childhood, umeelewa eh? Primary schools, children cares, wale wa kutekea watoto, umeelewa eh? Kwa kuna vitu vingi sana. So sisi tuende kwenye nurse, tutakuja kwenye nurse. Nurse naye ana options zake nyingi tu ambazo zipo. Kwa hiyo manasi mtaangalia hapa, kuna midwife, kuna nurse of clinical director, sijui age care, sijui children and family health, community health, critical care and emergency development ya disabilities, disability and rehabilitations, kuna medical practical practice, kuna nurse medical, hao wote ni registered nurse. Mwisho kabisa kuna registered nurse ambao wenyewe ni multipurpose. Kwa hiyo kama unaona hauko kwenye vitengo hivi unaweza ukachagua multipurpose, lakini pia kama wewe ni multipurpose, it's better ukachagua hii disability and rehabilitation. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni kusaidia wale wasiojiweza, ina demand sana na kuna shortage sana ya watu. Wazungu hawapendi sana kucare wenzao, kwa hiyo watu wengi wa mataifa mengine ndio wanakuja kucare hao watu. So ni bora ukachagua hii as sisi tumechagua hapo hiyo, kwa hiyo yenyewe itaenda mbele. Leo anasema which age band do you fit into? You must be under 45 to apply. Unatakiwa chini ya miaka 45 kuomba kazi. Kama una miaka 45 kamili, maana yake hapa huwezi kuomba hii kazi.
So wewe tukutane sijui kwenye nini, kwenye sehemu zingine ambazo hawaangalii age limit, lakini hapa kama una 45 and above, hii sio sehemu yako. Kwa hiyo hapa ni kuanzia miaka 18 mpaka 44. Kama una 45 kamili huwezi, lakini kama una 44 bado hujafika 45, it's okay, unaweza ukafanya, kwa sababu usidanganye, hii ni serikali na ukidanganya umejaribia, kwa sababu hii nchi ina share masuala ya immigrations na Marekani. So usidanganye, kwa sababu hawa watu wana share immigrations, hizo process na immigrations wana share vitu vingi. So ukidanganya Australia, ujue kabisa kama unataka kwenda Marekani ni ngumu kupata visa. Ukidanganya Canada kama unataka kwenda Marekani ni ngumu kupata visa. Ukidanganya UK kama unataka kwenda Canada ni ngumu kupata visa. Ukidanganya what country ingine ni Belgium, yes. Hao watu wana share hizo migrations laws and nini. Kwa hiyo ukiwa banned sehemu yoyote wataona kwenye hizo nchi. So usidanganye, kama umezidi hiyo miaka basi, kwa sababu passport yako itaonyesha, unless kama ulishafanya kitu kwenye passport cha kufanya uonekane uko chini ya hiyo miaka. Ukiwa under 18 au na 17 kamili usiombe. Yes, kwa hiyo mtu ambaye ninamwombea yuko around hapa 33, 39, kwa tutachagua hapa. Sawa, tutaendelea sasa. Anasema hii nilikuwa nimeijaza mimi business, ngoja niitoe. What is your current job title? Sawa, eh? Kwa unaandika hapo title yako sasa hivi ni nini? Tunamfanyia ni nurse, sawa, eh? Ambaye ni registered nurse. Kwa hiyo ni vizuri kuandika kabisa registered nurse. Tunaendelea next. How long have you been employed in your professions? Sawa, eh? Kwa hiyo hapo inabidi utaje miaka mingapi ambayo umeajiriwa kwenye profession yako. Kila mtu ana miaka yake ambayo ameajiriwa kwenye profession yake. Sawa, eh? Mwingine ana miaka 10, mwingine 8, mwingine sijui mingapi. Kwa sasa wewe unaangalia kwenye profession yako, umeajiriwa miaka mingapi? Sawa, eh? Ya, kwa hiyo usidanganye, usidanganye. Wewe sema tu miaka ambayo unajua wewe umefanya kazi. Sawa, eh? Yes, kwa hiyo like huyu mtu tunaofanya hapa yuko over miaka 8. Tunaendelea, anasema how would you rate your English language? Sasa hapa lazima upime English yako. Kuna beginner, kuna intermediate, kuna advanced and fluent. Beginner ni mtu ambaye anaanza Kiingereza cha kawaida, intermediate ni mtu ambaye yuko katikati, advanced na hiyo fluent ni mtu ambaye anaongea Kiingereza sahihi kabisa fluent kama mzawa, which I guess kwa Tanzania ni ngumu sana kumpata mtu ambaye ana fluent English kwa sababu wengi wanakuwa ni watu ni wazawa, kama sio wazawa basi amekaa muda mrefu sana huko, mrefu sana, pengine amezaliwa huko akaenda kuishi huko. So I guess sidhani kama watakuwepo wengi, wanakuwa kwenye intermediate na beginners. Na mara nyingi Australia lazima ukafanya ule mtihani wa IELTS wa kwenda kupima lugha yako, ambao level ya chini ya ule mtihani ni 5.5 level ya chini. Ule mtihani wanakupima nini? Wanakupima uwezo wako wa kuongea, the way una pronounce maneno, wanakupima uwezo wako wa kusikiliza maswali na kujibu, yani kuweza kuelewa kwa uharaka umeulizwa nini. Wanakupima written English, uwezo wa kuandika, wanakupima reading pia. Kwa hiyo watakupima uwezo wako wa kusoma, watakupa maneno usome, wasikie una pronounce vipi, alafu watakupa, watakuongelea, watakutajia maneno kama dictation, wanakutajia kwa mdomo, wewe unayaandika kwenye karatasi. Then pale wanakupima uwezo wako wa kuandika na uwezo wako wa kusikia, then watakuuliza maswali ya oral ya kuongea, yani wewe kufanya interview pamoja wawili, jinsi gani ambayo mtu anakuuliza swali unajibu, then wataangalia your eyes contact, wataangalia comfortability ya kwako wakati unaongea Kiingereza, namna unajibu maswali na the way unatumia hizo grammar na vitu kama hivyo. Kwa hiyo usiogope, kama level yako watakupa level sawa sawa na wewe uwezo wako, wala uhitaji kujiboost uwe kwamba unajua sana. Hapana, what they need is kuna kwamba unaweza kuwasiliana, kuelewa, kusikia. Kwa unaweza ukapata hata level ndogo ya 5.5 ambayo inatumika pia na inakubalika, ambayo ndio iko kwenye intermediate kwa sababu hawatumii beginners. Sawa, eh? Kwa hiyo unaweza ukafanya mtihani, na washauri fanya mtihani pia. Nitawaletea video ya maswali ambayo yataulizwa. Then mtu kama una pesa nenda kwenye British Council kafanya mtihani, au nenda ka train yourself, nenda kwa mwalimu mwambie kutrain kulingana na maswali ambayo yanaulizwa na vigezo vinavyotakiwa, nenda kafanya mtihani. Ukiwa na hiki cheti kinakaa miezi 6, kitakusaidia hasa kwa Australia na Canada pia. Nimeona sasa hivi wanatumia hiyo Hiyo IELTS na UK pia nimeona wanatumia hiyo. Kwa sasa hivi ina matters. Labda hizi nchi za kama si Poland, nchi ambazo haziongei Kiingereza, Australia wanaongea Kiingereza, UK wanaongea Kiingereza, US wanaongea Kiingereza, Canada wanaongea Kiingereza. Kwa hiyo sasa hivi wanaingiza hiyo system iwe lazima ukafanye hiyo IELTS, lakini sorry, lakini kwa nchi ambazo haziongei Kiingereza it's better unaenda tu bila kujua Kiingereza, kama Germany utaenda, Poland utaenda, hizo nchi sijui zinaongea lugha zao zenyewe, Italy sijui hizo nchi zote ambazo zinaongea lugha zao, sijui Norway wapi wanaongea na Norwich vitu kama hivyo, Poland wanaongea sijui Polish vitu kama hivyo, Italy wanaongea Kiitaliano vitu kama hivyo, German wanaongea Kidachi vitu kama hivyo. Kwa hiyo huko utajikuta unakutana na hizo lugha zao, ndio maana unaweza kuchukua hata kama hujui Kiingereza, kwa sababu wao nao pia hawajui Kiingereza. So hapa huyu yuko kwenye intermediate, kwa tutachagua intermediate. Then tunakuja kwenye what is your highest education qualifications. Sasa hapa ndo nilipokuwa naongelea kwamba hizi ni habari za uwezo wako wa elimu. Hapa tuna PhD and doctorate, hii ni more advanced, haihitaji kuelezea kwa sababu kama mtu amesoma hapa anaijua mwenyewe. Tutakuja kwenye bachelor and degrees, watu wengi wako hapa wana bachelor au wana bachelor degree au higher educations. Unaelewa? Maana yake uwe na bachelor au na masters hivyo. Sawa eh? Kwa hiyo utachagua kama uko hapa, lakini tuna hii, tuna trade qualifications including diploma na trade certification complete at Australia education institutions. Hii haituhusu. Hii ya pili, oh, hii trade nini? Si inatuhusu hii trade qualifications include diploma. Sasa akisema trade qualifications ni zile vyuo ambavyo watu wamesoma kama tunaita institutions, VETA, si chuo cha ufundi wapi. Kama umesoma hapa una diploma yako it's okay. Au hapa kuna entertain pia kama mtu mwenye amefanya diploma sasa, amesoma kwenye chuo chochote, amesomea diploma sio ya upishi, amesomea sio diploma ya engineering, amesomea diploma ya sio labda civil engineering au diploma labda ya nursing ya nini, utachagua hapa. Au wewe ni fundi ujenzi, umesoma kwenye shule za ufundi za wapi, utachagua hapa diploma. Then hapa attached qualifications awarded recognized, hawa ni watu wenye uwezo mkubwa wa kazi, ana zaidi ya miaka mingi kazini, amefanya kazi, ana uzoefu, ameshakuwa rewarded, ameshakuwa granted, ameshapewa zawadi, ameshapewa tuzo. Unaweza ukaomba hata kama hujaenda shule, lakini tayari una experience kubwa ya kazi, ushafanya muda mrefu na unakubalika na hizo awards unazo ambazo utahakikisha ni kweli, basi ni nafasi yako. Kama una uelewi elimu yako nipo wapi, utaweka hapa no recognized qualifications, lakini ni hatari, maana ukichagua hapa sijui kama utakuwa na nafasi nzuri ya kujipima, wakakupima kwamba una uwezo wa kwenda kufanya kazi na vitu kama hivi. Australia wanahitaji kidogo elimu au uzoefu mkubwa. Kwa hiyo umeona hapa, kwa sababu cha kwanza ambacho wanaangalia, wanahitaji wewe umesoma madarasa 12 kwanza. Madarasa 12 inamaanisha darasa la kwanza mpaka la saba ni madarasa 7, then ya la saba mpaka form 4 ni madarasa 10 na ngapi? 11. Then lazima kama ndo ulianza chuo na nini na vitu kama hivyo, form 6 umemaliza madarasa 12. Sawa eh? Inaenda hivyo. So huyu mtu namfanyia na bachelor, kwa tutachagua bachelor hapo. Tuna swali, have you visited or live in Australia? Umewahi kutembelea Australia au kuishi? Huyu hajawahi kuishi. Kama umewahi kuishi, ulienda kutembea kusalimia ndugu, utasema yes. Kwa hiyo huyu probably ni no. Tunasema select relevant partner skills qualifications. Hii ni section ambayo mtu labda anataka kwenda na mtu wake, labda mume wake, umeelewa eh? Ndio unaona hapa partner, spouse, umeelewa eh? Sasa kama hii moja anakuuliza kwamba kwenye hii fomu yako unaojaza application umemuinclude labda mumeo au mkeo ambaye yuko under 45 lakini ambaye anajua Kiingereza fluent. Kwa hiyo advantage ambayo unatakiwa uwe nayo kama unataka kwenda na mmeo awe anajua Kiingereza fluent. Yaani aende kupima, aende kufanya test ya zile IELTS na akawe na fluent, yani kama Kiingereza kamili, yani kile kama mtu wa kule, ambayo ni ngumu sana unless otherwise anaishi huko au anaishi nchi nyingine ambayo Kiingereza anakitumia na akielewa vizuri. The same na hili jingine linalokuja hapa ni hivyo hivyo kwamba unataka kujaza hiyo visa yako umemuinclude na mumeo au mkeo ambaye naye anataka kwenda kufanya kazi kule, sijui I think yes, unaulizwa hapo.
Ambaye yes anataka kwenda naye umemuinclude. Kwa kama umemuinclude utasema hapo yes, nataka umuinclude na niende na mpenzi wangu. Lakini mwisho pia unauliza kwamba wewe mtu wako ambaye unataka kumuinclude naye yuko willing kufanya kazi na kusoma Australia, utasema yes au hivyo. Lakini mimi nakushauri tumia hii you are single, kwa sababu ukishaanza kuweka unakuja na mtu na nini, unaweza ukanyimwa kwa ajili yake, kwa sababu hajameet, kwa sababu amewekewa vigezo vikubwa sana, awe anajua Kiingereza fluently ni ngumu sana kwa hapa kwetu. So sisi tutachagua hapa, kwa sababu hata ukienda mwenyewe utajua namna gani utamleta baadaye, kama ni mpenzi wako, mkeo, mmeo, whatever the case. Tunakuja hapa anasema are you accredited as a para professional interpreter or translator level 2 by national? Hiyo hii sisi kwetu hatuwezi, kwa sababu hawa para professional interpreter ni watafsiri wa lugha, hasa zile scenes, yani kufumbua mafumbo na nini ya lugha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi hapo no, kama uko hapo unachagua na it's wanatafutwa sana hawa watu. Kwa hiyo ukiwa uko kwenye hiyo level wanajijua, itakusaidia sana, lakini sisi tunasema no. Tunakuja swali lingine wanasema will you agree to criminal background check Australia necessary? Kama ukiwa Australia unakubaliana wakacheck background yako ya makosa ya uhalifu. Tunafikiri tumeshaongea sana makosa ya uhalifu, kuua kwa kutumia silaha, kutumia madawa ya kulevya, kukaba. Kwa hiyo wanaangalia kwa kama unayo makosa, wanaangalia wanakupitisha tu kwamba hana, kwa sababu hata ukiwa unaondoka huko lazima uende kufanya background check ya criminal, hiyo criminal background kwenye hizi policy zetu. Kwa hiyo obvious ukishafanya kule unajua huna, hata kule unakubali tu, unasema yes, niko tayari kufanya, kwa sababu ukisema no hawatakuchukua, atajua uko kinyume na laws na sheria zao. Umeelewa eh? Kwa hiyo tutakuja tutachagua hapa. Then anasema if necessary will you be willing further your study order skill, yeah. Sawa eh? Anakwambia kama ukishapata nafasi ya kule, je, uko tayari kuendelea na masomo zaidi ili uweze kufikia kiwango cha kuwa kiwango cha uhamiaji na vigezo ili uendelee kufanya kazi zaidi, pengine ukapewa mpaka permanent residence. Unasema yes, mimi nataka nikiwa huko nisome zaidi niweze kufikia viwango. Kwa hiyo unachagua yes. Kwa hiyo wanasema what is your country of your citizen, unaishi wapi sasa hivi? Tutachagua Tanzania. Sawa eh? Tutasema next. Anakuambia have you been deported from another country? Deported ni kufukuzwa. Ulifukuzwa kwenye nchi labda kwa ajili ya kupindisha sheria, kinyume na sheria, ulifanya makosa, ulifanya criminals nini, ukafukuzwa. Kwa hiyo kama umefukuzwa sema ukweli hapo. Yes. Pengine watakuuliza kuna sijawahi kujaribu, labda pengine watakuuliza sababu gani ya kufukuzwa na vitu kama hivyo, lakini huyu hayupo kwenye hiyo, kwa hiyo anasema no. Haya, anasema Australia is in need of skilled migrants. How soon will you be willing to migrate to Australia? Kwamba Australia inahitaji sana skilled migrants, watu ambao wana ujuzi wanahitajika sana Australia. Je, wewe unatamani kwa muda gani uweze kusafiri kwenda kufanya kazi Australia? Kwa hiyo unajaza as soon as possible kwamba mimi muda wowote kuanzia sasa hivi nikipata kazi nakuja kufanya nahitaji, au baada ya mwaka mmoja tu miwili ndo nitakuja kufanya, labda sasa hivi bado nafanya kazi na contract nyingine, mkataba mwingine kwa mpaka nimalize, au mpaka baada ya miaka mitano, mitatu mpaka mitano. Kwa hiyo sisi tunasema as soon as possible. Sawa eh? Yes. Kwa hiyo hapo tunakuja sehemu ya kujaza jina. So mimi nitajaza hilo jina hapo. Sawa eh? Baada ya kujaza hilo jina tutasema next. Yes, kwa tunaendelea. Hapa tutaweka email. Mimi nilikuwa nimeweka email yangu tu for the time being. Kwa hiyo nitatoa hizi emails, nitaweka email za mhusika mwenyewe. Sawa eh? Kwa hiyo nitaweka email za mhusika mwenyewe. Kwa hiyo ukishaandika email una confirm, hakikisha email inafanana. Sawa eh? Kisha email inafanana. Tunaenda next. Okay, sasa tumeshamaliza, tumeshajaza maelezo yote kwa asilimia 95, kwa hiyo tumebakisha asilimia 5 tu. Kwa hiyo hapa ni sehemu ya kureview na kuconfirm your answers. Kwa hiyo pita kwa makini, angalia kwamba nimejaza vizuri kama sisi tulivyojaza hapa. Kwa hiyo hakikisha unakagua, kisha hamna sehemu umekosea. Sawa eh? Kwa hiyo unaweza ukapitia hapo kaangalia kwamba nimejaza vizuri. Okay, kwa hiyo ukisha review ukajihakikishia kwamba kila kitu umejaza kiko sahihi kabisa, then unakuja una confirm and submit, maana yake unakubali. Kwa hiyo hapa kuna kidude cha kucheck Kinakuwaga hivi, mimi nilisha check, inabidi ucheki hapa kwamba by clicking this box you agree to the term and condition hiyo hiyo. Kwa hiyo usipochagua hapo ukaja ukachagua tu hapa, maana yake hawana time na wewe, kwa sababu umejaza lakini mwisho wa siku hujakubaliana. Kwa hiyo nawaambia kwamba mimi nimejaza lakini sijakubaliana na sheria zenu. Umeelewa eh? Ambazo ni hizi, ukiingia utakutana nazo, ukiingia hapo utazisoma sheria zao nyingi sana. Yaani kama kitabu. Yeah, kwa hiyo una check tu kwa sababu unajua sheria zao sio za kukubana, ni nzuri kwa ajili ya nchi yao na utaratibu wao na kulinda rasilimali zao, watu na amani kwa ujumla. Kwa hiyo hakuna ubaya, kwa hiyo una check then una confirm. Okay, so tunaona huyu mtu wetu ambaye tumemfanyia hapa application, tumesha confirm kama nilivyowaambia kuna payment, kuna malipo ya kufanya, sawa eh? Lakini hapa umetuambia thank you for completing eligibility assessment. Asante kwa kumaliza hiyo ya kujipima. You are now one step away. Umeelewa? Sasa hivi uko karibia na step moja from receiving your result. Kwa maana sasa hivi uko karibu kupokea majibu yako. Kupokea your results and your immigration Australia next step. Sawa, kwa hiyo uko karibu kabisa kuingia step ya pili ya kupata majibu yako ambayo so you can be prepared and apply to live and work in Australia permanently kama nilivyokuambia. Ukishapewa results kwamba wewe una vigezo vya kuingia, uko huru sasa kutumia hawa, watakutumia ile vigezo, ile fomu ambayo ile fomu itakuruhusu wewe kwenda kuomba visa ya kuishi na kufanya kazi hata kama hujapata kazi bado Australia. Unaruhusiwa kuomba. Kwa hiyo unaingia Australia, unaanza kuomba kazi Australia ukiwa na vibali, kwa sababu Australia hupewi kazi mpaka una vibali vya kazi. Kwa hiyo mtu wote mwajiri ukimwomba kazi atakuuliza una kibali cha kufanya kazi Australia, una kibali cha kuishi Australia, kama huna anaachana na wewe. Kwa hiyo hawa wanachofanya hapa wanakupatia kibali, unapewa visa yenye kibali cha kufanya kazi na kibali cha kuishi permanently Australia, cha kudumu. Kwa hiyo unapoomba kazi mwajiri tunamwambia mimi ninacho kibali. Kwa hapo mtabageni sasa kuhusu labda kukaa huko ukifika, labda akupe sehemu ya kufikia au atakulipa tu mshahara, utapambana mwenyewe kutafuta sehemu ya kukaa na nini na vitu kama hivyo. Sawa eh? So tunaangalia mtu ambaye tumemjaza hapo kama registered nurse ambao disability na rehabilitations, sawa eh? Tukamweka na experience yake ya zaidi ya miaka 8 and more, tukamweka ni raia wa Tanzania. Kwa kuna payment information ambayo ni payment method, anasema we have a small one time processing fees which enables to enroll immigration service to run smooth promote and promote Australian hiyo initiatives. You submit nini your payment details below view. Hii anasema kwamba tuna malipo kidogo ambayo ya dola 7, utaona chini hapa, haya hapa, ambayo ni kwa ajili ya kusupport, umeona to promote, kwa sababu hii ni organization, ni taasisi inafanya kazi, kwa hiyo lazima kuna shughuli zingine ziwe zina gharama kwa ajili ya kusaidia. Kwa hapo tunaona jina la mhusika, tunakutana na email yake, then hapo utajaza card number yako. Utaandika hapa card number yako hapa, naona maelezo. Ukianza kuandika tu card number itakuja, sawa eh? Kwa hiyo utaandika card number yako hapa, kama ni Visa utachagua. Hii ni ya kwangu mimi Visa ambayo naitumia, ndio maana unaona iko tayari attention. Utakuja kujaza mwaka wa visa yako, utakuja kujaza ile namba zako tatu za visa. Kama uelewi hii, nitakuja kufanya tutorial namna ya kufanya payment wakati nafanya payment ya mteja wangu mmoja. Nitakuja kufanya tutorial jinsi ya kutumia visa yako, unajazaje visa card number, unajazaje mwaka wa expire date, unajazaje CCV yako. Ukishamaliza kujaza tu automatic, ukimaliza tu hapa wenyewe watakata. Hapo hapo utaona wamekata dola yao 7, kama ni 14,500, 15,000 watakata hapo hapo, sawa eh? Kwa hiyo tuishie hapo, nafikiri kwa sehemu ishaelewa. Unapofika hapo una check hapa kama kawaida kwamba umekubaliana na terms and conditions, then unasema process payment, sawa eh? Kwa hiyo wanaanza kuprocess hiyo payment yako, sawa eh? Nayo sana, usiingie nayo sana. So ukifika hapo unaweza ukaishia hapo, lakini unaweza ukaangalia ukapita pia hii website, unaweza ukaona here is what included. Kuna mtu anasema my journey to Australia, atakuonyesha alivyopita, ataonyesha eligibility, aliscore ngapi, inaonyesha alikuwaje, alipitia wapi na wapi. Unaweza ukaangalia pia ukajifunza. So iko hivyo. Kwa wale wenzangu ambao hawana elimu, niliwaambia nitakuja kuambia mwisho, kuna programs ya kwanza ambayo inaitwa Season Work Program, I think kitu kama hicho, ambayo inakuruhusu kufanya kazi kwa miezi 6. Then unaweza ukaongea na mwajiri yako pengine akakuongezea muda. Hiyo haihitaji sana elimu, ni zile zile kazi za mashambani na nini, sana sana za wasaidizi.
Ambayo ni season tunaomba unapewa visa ya miezi 6, ukimaliza unarudi nchini kwako, lakini it's better ukafanya hata miezi 6 ukarudi, kwa sababu inakutengenezea mazingira ya kuwa ushaingia kwenye nchi fulani, hata ukitaka kurudi unajua pa kuingilia wapi. Sawa eh? Hii mnafanya mtu yoyote. Yes, lakini kuna ile ambayo inaitwa work holiday visa. Hii mara nyingi ni kwa watu wa miaka 18 mpaka 30, wanafunzi sana wanaipata hii. Vijana wadogo miaka 18 mpaka 30. Working visa hii, holiday working visa unapewa mpaka miaka 2 ya kufanya kazi Australia, na unaweza uka exceed ukaongeza muda. Kwa hiyo kama uko chuo, uko likizo, umemaliza chuo, sasa uko nyumbani umekaa, unaweza ukafanya working visa ikakusaidia. Vitu vingi viko hapo, kuna frequent questions, kuna immigration. Nitakuja kuelezea vizuri website yao jinsi gani ya kuitumia, lakini pia nitakuja kuichambua Australia in and outside, yani ndani na nje, nafasi zilizopo, maisha ya kule, gharama za maisha, standard living tunaongelea, makazi, sehemu za kukaa, kulipia majengo, kulipia chakula, kulipia usafiri, hospitali na vitu kama hivyo, gharama, nauli za kwenda na kurudi, ndege na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba nchi hii nataka kwenda kuna hiki na hiki. Kwa hiyo tutakuja kuielezea vizuri, tutakuja kujibu maswali ambayo una swali lolote kuhusu Australia unaweza ukauliza hapo chini, tutakuja kuyajibu. Nataka chochote kuhusu Australia unaweza ukauliza hapo pia, tutakuja kujibu, tutakuja kuelezea vizuri kwa uzuri kabisa, na nitapitia maswali yenu ambayo mtauliza au ushauri wenu ili kutengeneza video nyingine ambayo itakuwa nzuri zaidi. Na hapa nitadili pia na wale watu wanaotaka kufanya kazi kama season program zile za miezi 6 na wale wanataka kufanya ya miaka 2 kama working holiday visa. Kwa hiyo wote tutakuwepo hapa, tutaelezea kwa undani zaidi Australia, tuijue vizuri, tujue kila kitu about Australia, visa unaombaje, maswali ya kwenye visa yanakuwaje, ya hata ukitaka kutembea yani hata ukitaka kwenda kutembea unakuwaje, ukitaka kwenda kusoma inakuwaje. Kwa hiyo nitashusha full details about it. Kama bado hujanifuatilia, hujasubscribe, tafadhali subscribe. Ziko video nyingi sana, ukiingia kwenye YouTube channel yangu search video nyingi sana, utajifunza vitu vingi sana na naendelea kufundisha vitu vingi sana. Nenda Facebook ni follow, nenda Instagram ni follow, nenda TikTok ni follow. Hakikisha umenifollow pote, kwa sababu saa nyingine natoa huku, siku nyingine naongea huku, siku nyingine naongea huku, na nitaanza kwa live pia huko, kwa unaweza ukauliza swali na kitu chochote nikakusaidia kukujibu. Tutaweka mambo yakae sawa. Kwa hiyo until next time, naitwa Dennis Magessa. Bye.